Kwa hiyo naendelea kusisitiza, unajua kipi unapaswa kufanya na kipi upaswi kufanya. Usipofanya yale ambayo Mungu ameukataza usifanye, utakuwa kwenye mfumo sahihi. Na ukifanya yale ambayo pia Mungu amesema ufanye, utakuwa kwenye mfumo sahihi. Lakini usipofanya yale ambayo Mungu amesema ufanye, lakini kwa aibu na fedheha ukafanya yale ambayo Mungu amesema usifanye, kukumbukwa na Mungu sahau. Sahau. Na kwa nini ufike huko? Shida yako nini? Faida gani utapata? Siku zenyewe za mwisho hizi. Lakini bii yake leo kwamba bado wewe una fursa ya kumkumbusha Mungu. Tumeona Nehemia baba yetu karibu mara tatu anamkumbusha Mungu, nikumbuke. Pale mwisho, nikumbuke unitendee mema. Naomba ili ulijue. Omba mkumbushe Mungu. Na hii bii yake inategemea msingi ulioujenga kule nyuma kwenye kuishi na kufanya mambo ambayo yatafanya Mungu akukumbuke. Bila hivyo huna ubavu wa kumkumbusha Mungu. Nakwambia kweli. Ndio maana tumemwona hata Mfalme Hezekia akakumbuka, haya yamenikuta Sikumbuki lini sijatoa fungu la kumi, sikumbuki. Na kama ilitokea ni kwa asilimia 0.00. Sikumbuki lini sijasoma Biblia mimi. Sikumbuki lini pamoja na mke wangu kunikorofisha nilishamtusi. Kuna wanaume wengine mnadhalilisha tasnia ya wanaume. Mama nakosea, unamlopokea maneno utafikiri umekatika kichwa. Wewe mwingine mama alilia, afu hayo matusi nani anafundisha? Sio kwanza nilikuwa kwa bahati mbaya, sura yenyewe utafikiri ganda la limao. Mkeo wewe una matatizo gani? Lakini akakumbuka, mama, mke wangu kuna mambo alinikosea, lakini sijawahi kumuwazia mabaya au kumtamkia mabaya. Kama angekuwa ni mwanamke Ezekieli, angekumbuka lini mume wangu alinikorofisha nikamfyonza. Lini? Lini sijamtendea stahiki zake? Mara kadhaa nimesema hata kama kuna house girl, siku zingine mama kamata usukani mwenyewe. Juzi nilieleza hapa, sisi wanaume yani hatuna shida, ni ninyi mnatukorofisha. Sasa majibu unajua wewe. Chakula haribu kusema, hakuna kusema karibu baba chakula, habari za kazini, habari za kulikotoka. Halafu mwe mnatusoma. Ukiona wewe unapiga vizuri, jue leo huko kama ni biashara mambo hayajaenda sawa. Kama ni kazini, kuna wakati tunafokewa kazini, unakuta bosi anafoka foka tu, labda na yeye alikorofishana na mke wake kule vyovyote vile. Unampetipeti baba, shida ni mbona leo nakuona hauko nomo? Nipo kwa ajili yako. Saa ingine siku moja nikasemaga hivi, sio kila siku mume wako anakula, wengine mnakula pamoja hata mara moja moja. Juzi nikawasimamisha wanandoa, onesha pete, wengine hawana pete.
Mimi ninayo hii hapa. Mama Petro naye hebu inue. Shangilieni sasa. Mwingine anasema kwanza nilikuwa na mpango hata tubariki ndoa, sibariki sasa. Hayo ni maneno ya kuzungumza mtu na akili timamu. Alafu unaenda kwa Mungu, utapata ujasiri wapi? Lakini unajiangalia lini sikuwafundisha wajukuu zangu, watoto wangu, sijawa kielelezo. Kwa hiyo hapa ambacho nataka nikazie maisha yale ya eneo la B. Ndio maana niliwaambia hapa mwaka huu tuna ndoa za kufunga na ndoa za kubariki. Na kuna siku kuna watu na mashaka, mmeoana hamjabariki ndoa zenu, na nikiwaangalia mna uwezo wa kufanya hivyo, nikiwaita msikwazike. Hey, wewe tarehe gani mnabariki ndoa yenu? Niambieni. Uchumi, haihitajiki hiyo. Kwa hiyo point muhimu kabisa hapa tunazungumzia Mfalme Hezekia akajitathmini kwamba lakini kama kuna mapungufu ni yale ambayo kwenye composition wanasema makosa ya kawaida, typing error. Sasa mimi kweli nimeandika I ile ndogo, nimesahau kuweka nukta, mwalimu naniwekea kosa, utafikiri mkasi wa cherehani. Una matatizo wewe. Na kuna kwenye mambo ya utendaji mnaita practical difficulty, makosa ya kiutendaji, hayo hatuwezi kuepuka. Kwa hiyo akao emkumbuka nilivyoenda mpaka tuwameimba waimbaji hapa furaha, Mungu akasema nakuongezea 15. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Naomba hili tulijue. Usikae tu, mkumbushe Mungu, mweleze. Bado nasisitiza pointi hii kwamba ishi maisha na tenda matendo, sema maneno na waza mawazo maishani mwako ambayo yatafanya Mungu mwenyewe mzee wa siku akukumbuke. Lakini B yake, na nimekueleza hapo kwamba connection hapo inaungana vizuri. Kama kule mifumo haisomani, sahau, huna ujasiri wa kumkumbusha. Unamkumbusha Mungu alipo. Na hapa 20 na 43:26 anasema nikumbushe. Ndio maana mimi ndugu zangu, yaani nina matumaini, ninamwamini Mungu ajabu kabisa. Yaani nawaza nilipopokea wokovu mwaka 1980, kati niko na miaka kama 27, 28 hivi. Nikawa shemasi, nafagia. Wakati ni mtumishi wa umma, nafagia. Nikawa mzee wa kanisa, nikawa katibu wa kanisa, nikawa mhasibu wa kanisa, nikawa mwimbaji, nikawa fanyeje. Nimetembea kwa mguu kupeleka Injili. Begi langu liko hapa na kaspika kadogo kako hivi nimekafunga. Baadaye nikapata baiskeli, nimeenda Inyonga. Wakati kulikuwa ndo robo wa hatari na mchanga wa hatari, sio mara moja. Karema usiongee. Tuko na ndugu yangu Kauzeni na wengine, tukavuka mpaka mto Lwega kwenda mkoa wa Kigoma kule Kalya.
Na mambo mengine kadha wa kadha. Nakumbuka wakati fulani Moses kwa alikuwa anakuja kufanya mkutano, tukatangaza kwenda kusanya kuni watu wajaja. Nilibebelea kwa baskeli zaidi ya tripu 10 natoa mlimani kule Kanoge, wakati huo bado msitu, sio kama sasa hivi watu wamekuwa wengi. Nisiposahau mikutano kama miwili mitatu mimi nabeba kwa baskeli na mengineyo kadha wa kadha. Kwa hiyo pamoja na kuendelea kumkumbusha, walau kwa unyenyekevu nina wasifu naoweza kwenda kwa Mungu. Nimevumilia majaribu ya kutisha, mara hivi mara hivi mara hivi. Si vizuri kukumbushia. Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ikaja hapa, imeambiwa sijui yule mchungaji sijui ni mchawi, sijui amefanyeje, sijui ana nini, amekimbia nini kanisani. Mimi nimepanda gari ya polisi Kalandinga mimi, watu wanalia. Sasa leo kesho Mungu anibariki nimkumbushe, achie baraka, alafu useme aha, ndugu, usione vinaelea vimeundwa. Mimi nakuhakikishia kesho yangu sio hii unayoiona leo. Na uwe mtu wa imani, uwe mtu wa matumaini. Kuishi bila imani, kuishi bila matarajio mbele, mpaka dishi inayumba, huna mwelekeo, mpaka unafanya ambavyo hukupasa kufanya. Kwa hiyo hiki kipengele hiki anasema njoo nikumbushe. Unaambia leo kwa masaa 12 haya sili sinywi, na kwa sababu labda kutokana na ajira niliyoajiriwa au niliyojiajiri, mchana sintapata nafasi ya kuomba. Nitakuwa na lisali moja au mawili nyumbani au nitapita kanisani nimkumbushe Bwana. Lakini tahadhari ambayo mara zote nimeieleza na nairudia, usiende kama yule mtu wa kitabu cha Injili ya Luka, anaenda anasema, Bwana, mimi sio kama hawa nini na nini, mimi nafunga, mimi nalipa zaka, mimi anafanya na hivi, anafanya na saruali na hivi. We, hapana, sio hivyo. Yule mwingine alisema, Baba nirehemu. Unapomkumbusha Mungu yale uliyoyatenda, naomba uwe na lugha yenye staha, lugha yenye unyenyekevu. Mwambie Bwana, sikumbuki, lakini nilichangia bati za kanisa hili. Unamkumbusha. Kama hivi tutakuwa na maombi Pasaka. Najua umeshajiandaa. Utamwambia Mungu, nilishiriki kutoa mchango kwa ajili ya ujenzi wa kanisa na upauaji wa nyumba ya ukaa mtumishi wako katuma. Yaani unakuwa na pointi za kumweleza. Isaya sehemu moja inasema, leteni hoja zenu zenye nguvu. Mwingine hana pointi, hana cha kueleza, ni kufika tumiayo, dishi linayumba, hawezi kukaa. Mwingine na nilieleza juzi, maombi ni kupiga magoti bwana. Hata kama kuna muda utatembea tembea kwa ajili ya kuvuta muda. Nikasema wako watu wanenema, anakupigia magoti masaa matatu, hana shida. Lakini tukasema unaona mchoko ka usingizi unasimama unatembea tembea, unaomba kwa staha. Kwa hiyo tahadhari kubwa, unapomkumbusha Mungu Yale aghalabu uliyoyafanya kwa ajili yake. Naomba nenda mwenye unyenyekevu na lugha ya staha. Nakwambia Mungu kuna jambo atafanya. Lakini pia huwa tunakumbusha, si kumkumbusha Mungu tu yale uliyowahi kumfanyia, lakini kumkumbusha juu ya ahadi zake. Mara kadhaa nimewashauri na ninasema una bahati mbaya, masaa 12 hujasoma Biblia. Una bahati mbaya na shetani amekanyagia hapo na uchomoki, nakwambia, bila maamuzi ya dhati. Kwenye Biblia humu kuna ahadi za Mungu ambazo ameahidi kwa kila unachokihitaji, kwa kila hali unayokutana nayo ufanyeje. Ndio maana ndugu yenu ninasoma Biblia kama vile sina akili nzuri. Jana nimetoka hapa, ilikuwa saa 5 labda usiku, lakini bado nimefika nyumbani nimesoma sura 5. Mbali na kusoma vitabu kadha wa kadha kadha wa kadha. Siku moja labda niiseme tu, japo sikupenda sana, uwe katika Biblia na sura ambazo umejiwekea nadhiri, by hook or by crook, hii sura lazima nisome. Mbali na kule kusoma kwa kimkakati, kwa kimfumo, mimi nina sura zangu ambazo yani na sizingizi kwenye zile sura 5 na kuendelea ambazo lazima nisome kila siku. Hizo zenyewe zinajitegemea. Kwa mfano Zaburi 23, hakuna siku, na kuna ni kawaida kuisoma mara 3, siku zingine nairudia mara 10 mfululizo. Ndio nasikia napumua. Na vitabu vingine kama vile Isaya 61, hiyo kwa nyie wenye huduma, Isaya 61, Yeremia 21, Yeremia 1 I mean, na walau sura ya 14 Yohana. Napomalizia hapa, pamoja na kumkumbusha yale Mungu uliyomfanyia, mkumbushe na ahadi ambazo ameahidi Mungu kwa ajili yangu, kwa ajili yako, kwa ajili ya nchi yako, kwa ajili ya wanadamu wengine. Mimi wakati mwingine nanukuu maandiko, sema Mungu, neno lako linasema na ncha zote za dunia zitauona wokovu wako, litimize ili Mungu. Siku inasema na wote wenye mwili watauona wokovu wako Bwana. Naomba kwa injili iliyohubiriwa na itakayohubiriwa, e Bwana, watu wauone wokovu wako. Naye Bwana ulisema utaponya nchi yangu. Uliwaambia akina Waisraeli kupitia Yeremia kwamba waiombee ile nchi ambayo nimewapeleka, maana kwa nchi ile kuwa na amani, nanyi mtakuwa na amani. Na mimi Bwana, ulikuwa na uwezo, ningezaliwa Amerika, ningezaliwa Japani, lakini nipo hapa Tanzania. Naomba amani pamoja na mapungufu ya kwenye utawala, pamoja na mapungufu ya wananchi. Amani inaletwa na wewe, sio ufundi wa chochote. Unamkumbusha Mungu. Umesema utabariki uzao wangu Bwana. Kwa nini watoto mambo hayaeleweki Jehova? Haikuuliza wewe, yanaeleweka. Huombi, husomi neno, vurugu na kuacha. Ndio maana nimesema wewe ukiwa unaishi maisha Na kutenda mambo ambayo Mungu anaweza kukumbuka, ndipo unapokuwa na ujasiri wa kumwambia Mungu, umesema watapigana nami hawatanishinda. Ikoje wachawi hawa wananisumbua? Ikoje? Umesema utabariki kazi ya mikono yangu Mungu. Pointi ni hizo tatu, mbili za leo, moja ya Jumapili iliyopita. Jumapili iliyopita narudia kama mwalimu, ishi maisha nafanya au tenda mambo ambayo yatamshawishi Mungu. Sehemu moja katika Isaya anasema, kabla hamjasema nitasikia, na kabla hamjaomba nitajibu. Lakini leo tafadhali, sio kwamba anasahau. Mimi huwa wananipigaga simu watu, mzee, unaweza ukasahau, nilikuwa nakukumbusha, na kweli wanakuwa wanamaanisha hivyo, naweza nikasahau kabisa. Lakini Mungu anasema nikumbushe, si kwamba nasahau, yeye ni kanuni. Naomba hilo ulielewe hivyo, sawa eh? Ni kanuni wewe kumkumbusha. Lakini narudia, tafadhali, wa mama, mabinti, vijana, kwa unyenyekevu na lugha yenye staha. Binti, mikesha naenda Mungu, sijajichanganya. Na kama ulishajichanganya tubu, usibalika. Lakini anasema usitende dhambi tena. Shida iko hapa. Na kuna mambo saa ingine, kuna safari moja hapa hapa Makanyagio hapa, akajaga mama mmoja kiongozi wa kina mama, siku hizi sio, alikuwa kitaifa, alikuwa ametokea Sumbawanga. Mimi sikuipenda, niseme tu, Mungu anisamehe. Anasema mabinti ambao mjaolewa, pita pembeni waweke mikono muolewe. Nikamwangalia. Mengine ni binafsi. Wewe kwa Mungu jieleze, mweleze Mungu, nafanya yanafanya yana, nikumbuke Baba, nikumbuke Mungu, lakini iwe kwa unyenyekevu. Lakini mwisho, kumbushe kuhusu ahadi, kumbushe ulioyafanya, kumbushe kuhusu ahadi zake. Umeahidi kadha wa kadha, kadha wa kadha. Ndio maana someni Biblia. Mimi Mungu akinisaidia, sio kwamba najisifu, mpaka tarehe 30 mwezi huu nitakuwa nimemaliza Biblia. Na inawezekana kwa sababu kama leo namaliza Wakorinto wa pili. Korinto wa pili. Maana yake nitakuwa nimebaki na Galatia, Efeso, unaona, Filipi, Kolosai, ambazo kuna wakati nikiamua hizo naweza nikapiga siku hii hivyo vitabu vinne. Na nishawaambia afya ya kimwili usile kupitilizia, mwili utavimbewa. Kama Pasaka watu wanangoja mtu mpaka anakula anavua na shati na jasho. Hapana. Naweza kuzungumza hapo, neno la Mungu ni chakula, kula tani yako linajibalance lenyewe mle ndani, hamna kusikia umevimbewa. Soma neno la Mungu, jua ahadi na zenyewe. Ili andiko nasikia nilisema, alafu tuombe. Liko nadhani waraka wa kwanza wa Yohane, anasema hivi, sura ya 3 mstari wa 21, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
Yaani hata zile ahadi za Mungu unapomkumbusha, japo ni kwa staha na kwa unyenyekevu, bado ndani unasikia ushindi. Nilikuwa nasoma ni sura ya 6 nadhani, Waamuzi. Mungu akamtokea Gideon kupitia malaika, akasema wewe shujaa. Akasema shujaa gani? Maisha yenyewe ndo haya, Wafilisti wametutawala na hivi na vile na vile na vile. Yako wapi matendo wanaotuhadithia? Siku hizi Biblia haijaandikwa, kulikuwa Torati tu. Anasema yako wapi matendo waliotuhadithia kwamba wewe ulipiga mapigo 9 kule Misri, lile la 10 ndio funika mfuniko, ulipasua bahari ya Shamu, madoa kangamia, ulitoa maji kwenye mwamba kwa mkono wa Musa, ng'ambo ya bahari jamaa walipigwa vibaya, ng'ambo ya pili kwa mkono wa Joshua. Yako wapi? Akasema tulia, kupitia wewe utawapiga kama mtu mmoja. Naomba lichukue hili na uliishi, kuna kitu kitatokea katika maisha yako. Naomba sema kwa miguu yako tuombe kwa dakika 2-3 hizi ili Mungu aweze kukusaidia. Naomba rudie maneno haya. Naomba simama, asante. Naomba simama. Rudie maneno haya kwa dhati kabisa. Sema, e Mungu wangu, ninaomba unijalie kuishi maisha ambayo yatafanya unikumbuke kama ulivyomkumbuka Hana, kama ambavyo Mordekai hana habari, alishasahau au hajasahau yale aliyoyafanya, lakini alikumbukwa. Nami naomba unisaidie, naomba Mungu niishi, nitende matendo ambayo yatafanya unikumbuke. Lakini pia Baba, nipe kuishi maisha na kutenda matendo ambayo ninaweza nikaja nayo kukumbusha kwa staha na kwa unyenyekevu. Zaidi ya hayo, nipe kulisoma neno lako na likae moyoni mwangu, ili kwa unyenyekevu na kwa lugha staha nikukumbushe ahadi zako juu yangu na juu ya kila kiwacho maishani mwangu. E Mwenyezi Mungu nisaidie, tuombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno hili la ajabu ulilonipa niseme na watoto wako, e Bwana, ya kwamba waishi maisha ya kufanya wakumbukwe na wewe, watende matendo mema ambayo yatafanya wakumbuke Bwana. Lakini leo tumepiga nukta katika eneo hili, e Bwana, kutokana na kuishi maisha ya kufanya wakumbuke, kutokana na kutenda matendo ambayo yatafanya wakumbuke, bado wawe na ujasiri na kwa unyenyekevu na lugha ya staha, kama ambavyo e Mungu wa mbingu na nchi, Nehemia alisema, e Bwana unikumbuke, unitendee mema kwa hayo niliyokutendea, nawe ulimkumbuka. Lakini hata baba yetu Hezekia, Bwana akasema, e Bwana, kumbuka nilivyoenda mbele zako, kwamba ni mafungu ya 10, kwamba ni maombi, kwamba ni utu mpya, kwamba ni yoyote yaliyo mema, nikumbuke nawe ulimkumbuka. Nami naomba Bwana nisaidie mimi kama mimi na kanisa kwa ujumla, e Bwana. Lakini mwisho tupe Mungu kuzijua ahadi kemkem, mwanzo hadi Ufunuo, Ulizoziahidi juu ya maisha yetu, na zenyewe tukukumbushe kwa staha na kwa unyenyekevu. Jina lako lihimidiwe Bwana. Neno hili ni roho tena ni uzima, limfae kila mmoja, limjenge, limuimarishe, limbadilishe, ili awe na kiu na njaa na shauku na maamuzi ya kuishi maisha mema, ya kutenda matendo mema ambayo kwayo utamkumbuka wewe kama wewe, lakini ya kupitia maisha yake yenye ushuhuda mzuri Baba na matendo yake, yeye atafanya akukumbushe na alisome neno lako, na kupitia neno lako akukumbushe zile ahadi ambazo Mungu umeziahidi kwa ajili yake, kwa ajili ya mke wenye wake, kwa ajili ya waume wenye waume, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya wazazi, kwa ajili ya koo, kabila, familia, taifa, serikali yetu, bara la Afrika, dunia nzima na ulimwengu mzima Bwana, hasa katika siku hizi za mwisho. Aidha, katikati yetu kila mmoja amekuja akiwa na shida zake. E Mungu, ninaomba mrehemu, naomba utakaso, naomba msamaha, naomba ushindi kwa kila mmoja aliyeingia katika hema hii, kwa wenyeji na wageni. Bwana, ukamguse mmoja mmoja, kila mmoja atoke na mwepesi akiwa amefunguliwa misiba kwenye uchumi, misiba kwenye magonjwa, misiba kwenye mawazo, misiba kwenye kazi za mikono, tulikuajiliwa majanga mbalimbali, na kila dhoruba itulie na kunyamaza kimya kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa nguvu za Roho Mtakatifu na moto, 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 kwa nguvu za Roho Mtakatifu na moto. Kila mmoja asitoke alivyoingia Bwana, atoke akiwa amekutana na wewe. Uponyaji, ulinzi, baraka, kufunguliwa, visima vilivyofukiwa vitoe chemichemi, miti iliyokatwa ichipuke na kutoa matawi, kila kilichoharibiwa kitengamae, vilivyoibiwa virejeshwe, vilivyoliwa na pepo na zingine pale warejeshe watoto wako kiroho, kiafya, kiuchumi, na ahadi zako mbalimbali Mwanzo Ufunuo zikawajilie na kuwapata watoto wako hawa ambao umeniweka kati yao. Nikutumikie Bwana, ninawapenda, ninawathamini, ninawajali, sipendi yote apotee kati yao. Mwisho wa siku baraka zako tuzione duniani na uzima wetu penye kwa ushindi. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya mwisho wa ibada hii, na asante kwa mapumziko, asante kwa vikao, asante kwa ibada ya jioni. Haya machache nimeomba nikijua kufanya zaidi ya haya, katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Inua mkono wako na kutamkia ushindi katika kila liwalo maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, sema amen. Amen.